Kassim Majaliwa aagiza kujengwa vyumba vya madarasa ya kutosha kwa wanaojiunga kidato cha kwanza mkoani Ruvuma.
Halmashauri ziwe bize kujenga vyumba vya madarasa.
Serikali kuwasimamisha kazi watumishi watakaobainika kuhusika na utoroshaji wa tani 60 za mbolea.
Tutawasimamisha kazi.
Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Usesula hadi Komanga mkoani Tabora, serikali kuchunguza uwezo wa mkandarasi.
Hili ni tatizo.
Watu 37 wamekufa nchini Mali baada ya watu wenye silaha kuwashambulia wafugaji. Na katika michezo na burudani, waamuzi 18 wa soka wa Tanzania wapewa beji ya FIFA. Wasomaji wako usiku huu ni Anna Mwasioke na Paul Alphonse.
Na hujambo mtazamaji wa TBC1 na karibu katika takriban dakika 60 za taarifa habari za kitaifa, uchumi na biashara, mataifa mbalimbali pamoja na michezo na burudani.
Lakini kufahamisha tu mtazamaji kwamba matangazo yetu haya yanapatikana kupitia app ya TBC Live na unaweza kuipata app hiyo kupitia Google Play Store au App Store. Mimi naitwa Paul Alphonse nashirikiana mwenzangu Anna Mwasioke. Habari za jioni.
Salama, heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia. Na tuanze habari yetu kwa kuangazia habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza uongozi wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha kila halmashauri inajenga vyumba vya madarasa vya kutosha ili kuwawezesha wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na elimu ya sekondari kwa kidato cha kwanza wanapata nafasi za kuanza masomo yao.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo mara baada ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme kusoma taarifa ya miradi ya maendeleo ya mkoa huo. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege mkoani Ruvuma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anapokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa mkoani humu.
Mkoa umeendelea kuimarisha utoaji wa elimu katika ngazi zote, ambapo pamoja na mafanikio tuliyofikia katika sekta ya elimu, bado kuna uhitaji wa msukumo mkubwa kwa upande wa taaluma. Tunaendelea kufanya jitihada kwa kuwashirikisha wadau wote wa elimu ili kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anafuatilia ufundishaji, ujifunzaji na mahudhurio ya wanafunzi shuleni.
Hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaziagiza halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma kuhakikisha zinajenga vyumba vya madarasa vya kutosha ili watoto waliofaulu kujiunga na elimu ya sekondari waweze kuendelea na masomo.
Vijana wetu waliomaliza darasa saba wote katika kila halmashauri wanakwenda kuanza kidato cha kwanza. Hiyo ni commitment, na halmashauri ziwe busy kujenga vyumba vya madarasa ili wanafunzi wote waliofaulu na wanatakiwa kwenda sekondari waweze kwenda. Tusimamie utoro, moja kati ya maeneo ambayo yanasumbua sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami zinazounganisha mkoa kwa mkoa na wilaya kwa wilaya ili kuharakisha maendeleo.
Package hii ya kutoka Songea kwenda Mbinga ya kuunganisha makao makuu za wilaya, lakini serikali inapokuja kwenye mpango wa kuunganisha makao makuu za wilaya na wilaya, barabara yetu hii ni miongoni mwa barabara ya kwanza ambayo inatekeleza zoezi la kuunganisha wilaya na wilaya. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia kwamba serikali inawajali sana wana Mbamba Bay, wana Mbinga kwa kuanzishia mradi wa ujenzi wa barabara inayounganisha wilaya na wilaya.
Nikiripoti kutoka uwanja huu wa ndege hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Baadhi ya wateja katika soko la Kariakoo na Manzese jijini Dar es Salaam wamesema bei za bidhaa za shule kama vile vitabu na madaftari imepanda kiasi katika kipindi hiki cha kuelekea kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari hapa nchini.
Baadhi ya mwandishi wa TBC amefika katika maeneo hayo na kuzungumza na wateja hao ambao wengine wamesema bei ya bidhaa hizo imeshuka. Tupate ripoti kwa undani zaidi.
Katika soko kuu la Kariakoo kutaka kujua hali ya uuzaji wa vifaa vya shule. Inasemekana vifaa vya shule sasa hivi imepanda, lakini uhalisia tukataka kujua, tukawapata wauzaji pamoja na wanunuzi wa vifaa hivi kutaka kujua undani wa swala hili. Je, kweli vifaa vimepanda ama
Bei za daftari zimepanda, lakini si sana. Mwaka jana kwa ya 3 tulikuwa tunauza 21,000 dozen, lakini sasa hivi 24,000. Sasa mwaka huu uzalishaji umekuwa mdogo sana, kwa hiyo zimekuwa juu kusema kweli.
Bei ya vifaa imepanda kiasi. Si unajua ikifika wakati huu, yani ndio wakati wa kufungua shule, yani unakuta vifaa wanapandisha ni tofauti na siku za kawaida.
Bei ile ile tu, bei hata haijapanda, na nimesema basi tu kule madukani kule ma store nini, ma stationery wamepandisha bei wao kama wao.
Kwa kipindi hichi cha shule ambazo zinafunguliwa, vifaa si gharama sana, zinafanana tu, japokuwa ndo zinazidi kwa kiasi kidogo sana, lakini sio kubwa kama vile ambavyo watu tunavifikiria.
TBC pia imezungumza na baadhi ya wateja katika soko la Manzese ambao wamesema bei za bidhaa hizo ni za kawaida.
Msimu huu mzuri tu, kwa maana hata vitu vimeshuka bei kuliko hata mwaka jana.
Kazi anakuja kiatu kama hicho namuuzia shilingi 8,000. Wewe unanunua shilingi 6,000 mpaka 6,500, namuuzia shilingi 8,000.
Mwezi Januari hujulikana kama mwezi mgumu kuliko yote kwa kuwa wazazi na walezi wamekuwa wakikabiliwa na majukumu mbalimbali, hususan ya kuandaa watoto kwa kuwanunulia bidhaa kwa ajili ya kurejea shuleni kuanza ama kuendelea na masomo. Zaujia Swaleh, TBC.
Asante sana Zaujia kwa taarifa hiyo. Rais Dr. John Magufuli amemjulia hali Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim ambaye anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam baada ya kufanyiwa upasuaji.
Pamoja na kutoa pole kwa Dr. Salim, Rais Dr. Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli ameongoza sala ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili apone haraka.
Tatizo lake alilopata ghafla mpaka akafanyiwa operation leo. Mungu akamsaidia akamgusa mahali penye jeraha lake ili akaweze kupona, akapone kwa nguvu zote za Mwenyezi Mungu, akamjalie arudie katika hali yake ya kawaida hapo baadaye. Tunamwomba Mungu wetu ajalie pia familia pamoja na mama ambao wameendelea kukutunza pamoja na madaktari na manesi wote ambao wamekushughulikia mpaka ukafikia katika hali hii ambayo kwa sasa unaendelea vizuri. Mungu akujalie sana na kukusimamia. Amen, amen. Haya, sasa.
Dr. Salim alilazwa hospitalini jana na hali yake inaendelea vizuri. Naam, na sasa mtazamaji wa TBC1 tugeukie taarifa nyingine isemayo Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema atawasimamisha kazi watumishi wa mamlaka ya mbolea nchini watakaobainika kuhusika na utoroshaji wa tani 60 za mbolea zilizokamatwa hivi karibuni zikielekea huko Zambia.
Waziri Hasunga amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Anet Andrew.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kueleza namna ambavyo wizara yake imejipanga kukabiliana na changamoto mbalimbali katika sekta ya kilimo. Moja ya changamoto ambayo Waziri Hasunga ameizungumzia ni utoroshaji wa mbolea kwenda nje ya nchi, na hapa anaeleza hatua ambazo watawachukulia watakaothibitika kuhusika na hujuma hiyo.
Wenzetu wa mamlaka ya mbolea nchini wakaamua kutoa kibali hata bila kuihusisha wizara, wala hata waziri hana habari, katibu mkuu hana habari. Wametoa vibali vya kuchukua hii mbolea na kwenda kuziuza nchi za nje, Zambia. Baadhi ya watumishi wa mamlaka hiyo tutawasimamisha kazi kupisha uchunguzi wa hiyo kamati ili iweze kufanya kazi vizuri na kwa uhuru. Lakini pia ibaini kwa nini mbolea ziende nchi za nje wakati bado mahitaji ya ndani hayajatosheleza, na hizo mbolea zilikuwa zimekuja kwa ajili ya matumizi hapa nchini.
Aidha, katika jitihada za kudhibiti changamoto hiyo, waziri huyo wa kilimo amesema wizara yake inaanzisha kanzi data ya kuwatambua wakulima wote nchini.
Kwa tumeamua kati ya sasa na Juni, katika kipindi cha miezi 6 tunaanza zoezi la kuwasajili wakulima wote.
Tunaanza kuwasajili hasa katika yale mazao muhimu, yale ambayo tumeyapa kipaumbele. Hayo tunataka kwamba ifikapo tarehe 30 Juni tuwe tumeshajua wakulima ni wangapi, wanalima eneo lenye ukubwa wa kiasi gani, na makadirio ya mavuno kutoka katika hayo maeneo wanayoyalima ni kiasi gani.
Akizungumza kuhusu zao la korosho, Waziri Hasunga amesema serikali haitawalipa watu waliokuwa wakijihusisha na ununuzi wa korosho kwa njia ya Kangomba.
Zipo akaunti ambazo tumezizuia, nazo ni 1604. Hizo tumezizuia mpaka tujiridhishe kwamba hizi akaunti sio za wale watu akina Kangomba. Lakini akaunti 131 kati ya hizo tumeshathibitisha 100 kwa 100, hizo tumezifreeze moja kwa moja.
Kutoka jijini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Asante Anet Andrew kutoka Dodoma. Tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Kagera ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali amewataka Watanzania kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano ambayo imejikita katika uboreshaji wa miundombinu katika huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na mawasiliano.
Dr. Bashiru amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi ya kituo cha afya cha Maruku wilayani Bukoba mkoani Kagera ambacho kinaendelea kufanyiwa upanuzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akitembelea na kukagua majengo mbalimbali katika kituo cha afya cha kata ya Maruku wilayani Bukoba ambacho kinafanyiwa upanuzi wa majengo ya maabara, chumba cha kuhifadhia maiti pamoja na wodi ya wagonjwa. Mjumbe wa kamati ya ujenzi ya kituo hicho cha afya Mwalimu Thomas Ngirwa anasema zaidi ya shilingi milioni 299 zimekwisha tumika katika ujenzi huo uliofikia asilimia 98 ya ujenzi, huku mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro akipongeza juhudi za baadhi ya wananchi wa Maruku kwa michango yao iliyofanikisha ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Wananchi wa kata Maruku kwa umoja wetu tuliamua kujenga jengo la wodi ya mama na mtoto kwa nguvu zetu wenyewe kwa mfano wa force account. Jengo hili limejengwa na vijana wenye ujuzi kutoka vijiji vya kata Maruku na Kanyangereko kwa ujira unaohimilika.
Nashukuru sana Dr. Bana. Niwashukuru pia wale wenzake ni nadhani wanaita AHED. Wamekuwa wanashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hilo jengo lililojengwa na wananchi linakamilika.
Katibu mkuu huyo wa CCM Dr. Bashiru Ali ambaye ameridhishwa na kasi ujenzi wa kituo hicho ulioanza mwezi Agosti mwaka 2018 amewataka wananchi kuiunga mkono serikali katika kuboresha huduma za jamii vijijini ikiwemo afya.
Hamasa hii na msisimko huu huko nchi nzima, ingawaje hatutangazi vya kutosha. Watu wanapoteza muda kutangaza mambo ya kasoro ya matatizo. Mambo mazuri kama haya hayatangazwi, na vijana wanaoshinda kwenye mitandao wala hawajawahi kutembea kuona namna fedha za umma na moyo wa kujitolea unavyobadilisha taifa letu. Kazi yetu sisi tukishatenda tutangaze, kwa sababu tabia ya kutotangaza mambo mazuri na kutukuza kutangaza mambo mabaya, tunajenga taifa la watu wanaolalamika, watu wasiojiamini, na tusipojiamini hatuwezi tukajitawala.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.
Na asante Charles Mwebea kutoka Bukoba. Tumalizie habari za kitaifa na ripoti kutoka magharibi mwa Tanzania, Tabora, isemayo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isack Kamwelwe amesema kuwa wizara yake itafanya uchunguzi haraka iwezekanavyo kuhusu uwezo wa mhandisi mkazi na mhandisi ubora wa vifaa wanaosimamia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Usesula hadi Komanga mkoani Tabora yenye urefu wa kilomita 108.
Waziri Kamwelwe ametoa kauli hiyo baada ya kukagua barabara hiyo wilayani Sikonge ambapo hakuridhishwa na uwajibikaji wa wahandisi hao, hali ambayo imesababisha mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuleta mapipa 3770 ya lami katika eneo la ujenzi ilhali ubora wake haujathibitishwa. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB inatumia zaidi ya shilingi bilioni 158.8 kujenga barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Usesula hadi Komanga wilayani Sikonge yenye urefu wa kilomita 108.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ambaye amekagua ujenzi wa barabara hiyo anaeleza kutoridhishwa na uwajibikaji wa mhandisi mkazi.
Kitu ambacho kimenishangaza, nimekuta wameleta lami ambayo haijathibitishwa na mshauri. Hili ni tatizo, na lami ile ni nyingi. Sasa tusije tukavuna mabua, tutachekwa. Nimepata taarifa resident engineer analala, nimepata taarifa material engineer analala. Hili silitaki, afadhali waondolewe. Ndio maana nikifika tu lazima niongee na katibu mkuu ili wawafanyie uchunguzi wa haraka. Hawatufai, watoke.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda ambaye amekuwa pamoja na Waziri Kamwelwe katika ukaguzi huo anasema barabara bora itachochea uwekezaji katika nyanja mbalimbali.
Ninaamini hakutakuwa na biashara nzuri ya uhakika, wala hakutakuwa na viwanda vya uhakika, wala uwekezaji kama hakuna barabara nzuri kama hii inayojengwa hapa.
Mapema Waziri Kamwelwe alikagua barabara ya Urambo Kaliua yenye urefu wa kilomita 28 inayojengwa kwa kiwango cha lami na wakandarasi watatu wazawa na kuwataka wakandarasi hao kukamilisha haraka barabara hiyo.
Hapa uko vizuri, krasha unayo, mitambo unayo, mpaka peva unazo. Kazi nimeiona ni nzuri, ila spidi tu ndo bado sio nzuri. Na serikali tayari tumeshaleta bilioni 100 na wameshatenga, kwa hiyo wiki ijayo unalipwa, ili sasa muweze kuvuta sasa kazi, maendeleo yawe mazuri.
Tunataka tufuate masharti aliyotupa Mheshimiwa Waziri, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanya anavyotaka yeye na tutafika mwisho wa kazi vizuri.
Waziri Kamwelwe ameelekea mkoani Katavi baada ya kumaliza ziara yake mkoani Tabora. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Na asante Doto Elias kutoka huko mkoani Tabora, na habari hiyo inahitimisha habari za kitaifa usiku huu. Asante kwa kuwa nasi. Kabla ya kuendelea nasi basi jikumbushe habari muhimu usiku huu.